Jina la Shaka Zulu sio jina geni masikioni mwa watu wengi. Pengine watu wanafahamu jina hili, lakini hawamfahamu mtu husika na historia yake hawaifahamu. Hivyo basi, hii leo Best TV katika video hii tunakwenda kuchimba kwa kina historia ya King Shaka Zulu, mfalme mkatili zaidi aliyewahi kutokea barani Afrika, na aliwahi kufanya ukatili wa kuweza kuua watu zaidi ya 7,000 ndani ya mwaka mmoja tu. Cha kufanya tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata makala mbalimbali kutoka hapa hapa Best TV. Shaka almaarufu kwa jina la Shaka Zulu alizaliwa mnamo mwaka wa 1987 huko KwaZulu Natal nchini Afrika ya Kusini, huku Bongo hupaita kwa Madiba. Shaka Zulu alikuwa ni mfalme wa himaya ya Wazulu kuanzia mnamo mwaka wa 1816 hadi mwaka wa 1828. Shaka alichukua ufalme wa Zulu toka kwa baba yake mzazi aliyefahamika kwa jina Senzangakona Kajama. Hilo ndilo jina la baba yake mzazi na Shaka Zulu. Na baada ya mzee huyu kuweza kufariki, Shaka ndiye aliweza kuwa mfalme kwa sababu ndiye alikuwa mtoto pekee kwa upande wa baba yake na mama yake. Kama ilivyoada kwa watoto walio wengi duniani huwapenda sana mama zao, basi na kwa Shaka Zulu ilikuwa hivyo hivyo. Shaka alimpenda sana mama yake mzazi aitwaye Nandi Kabebe. Shaka alimpenda sana mama yake mzazi kiasi kwamba hata nzi akiweza kutua katika mgongo wa mama yake mzazi, basi yuko lazi aweze kumuua nzi huyo. Huo ulikuwa ni upendo mkubwa kweli kweli kwa Shaka Zulu, akimpenda mama yake mzazi. Mama yake na Shaka alikuja kufariki mnamo Oktoba 10 mwaka wa 1827 ndipo alipoweza kufariki mama yake na Shaka Zulu. Hiyo siku ilikuwa ni siku ya majonzi kweli kweli kwa upande wa Shaka Zulu, kwa sababu mama yake na Shaka Zulu aliweza kufariki akiwa anaumwa ugonjwa wa utumbo, kitu ambacho Shaka hakuweza kuamini kama mama yake ameweza kuondoka duniani. Shaka alilia sana kutokana na kuweza kumpenda zaidi mama yake mzazi, na ndipo Shaka akili yake ikawa kama imevurugika, kwa sababu tangu alipoweza kufariki mama yake mzazi, kila asubuhi Shaka ambapo anaamka, basi alikuwa akiweza kuwaua wanawake waliotoka kujifungua na wanawake wajawazito, alikuwa akiwaua kila siku. Shaka Zulu alienda mbali zaidi, akaanza kuwaua wale watu ambao walikuwa hawaonyeshi kusikitika na kifo cha mama yake, kwa maana kwamba yule mtu ambaye hakuwa na huzuni kwa kifo cha mama yake na Shaka, Shaka alikuwa akimuua. Shaka Zulu aliendelea kufanya mauaji hayo na akaenda mbali zaidi, akaenda mpaka kwa wanyama, ng'ombe, kila ng'ombe mwenye mimba na ng'ombe ambaye aliweza kuzaa aliweza kuwaua. Watu wengi waliweza kumshangaa Shaka Zulu kulingana na mauaji ambayo alikuwa akiendelea kuyafanya. Najua utakuwa unajiuliza ya kwamba ni kwa nini Shaka Zulu alikuwa akiweza kuwaua wanawake wajawazito, wanawake ambao waliweza kujifungua watoto na watu ambao walikuwa hawasikitiki kwa msiba mama yake mzazi. Sababu kubwa ya Shaka ilikuwa ni kwamba na watu wengine waweze kupata maumivu ambayo aliweza kuyapata yeye baada ya mama yake kufariki. Ndio maana akaanza kuwaua watu mara kwa mara ili na ndugu zao waweze kupata maumivu kama ambayo alikuwa akiyapata yeye pindi mama yake mzazi ameweza kufariki. Kwa mwaka huu ambapo mama yake na Shaka aliweza kufariki, Shaka aliweza kufanya mauaji ya watu zaidi ya 7,000 kutokana na hiyo sababu yake. Simulizi zinaeleza kuwa Shaka Zulu aliweza kumpenda sana mama yake kutokana na mama yake hakuwa ni wa kabila lao, kwa maana kwamba mama yake na Shaka Zulu alikuwa ni wa kabila lingine. Alitoka katika kabila la Lengei ambapo ni makabila hasimu na kabila la Wazulu. Simulizi ziliendelea kusema ya kwamba mama yake na Shaka Zulu alipewa mimba na baba yake na Shaka Zulu, kitu ambacho kilikuwa ni kibaya kweli kweli, Kwa sababu mama yake na Shaka Zulu aliambiwa katika ukoo wao mtoto azaliwe kisha wamuue kwa sababu mtoto atakuwa ana mkosi. Mama yake na Shaka hakuweza kukubaliana na tamaduni hizo, akaamua atoroke nyumbani kwao na kukimbilia milimani. Baba yake na Shaka Zulu alipoweza kupata taarifa hizo, alienda moja kwa moja mpaka katika ukoo wa Lengei na kuamua kutoa ng'ombe zaidi ya 50 ili kuweza kumoa mama yake na Shaka Zulu, na ikawa hivyo. Ndiyo maana Shaka Zulu alimpenda zaidi mama yake kwa sababu hakuwa ni wa ukoo wao. Basi bwana, kutokana na mauaji ambayo aliweza kuyafanya Shaka Zulu, ndugu zake upande wa ubabani kwake waliamua kumpangia mauaji, kwa maana kwamba waliweza kuchoshwa na mauaji ambayo alikuwa akiyafanya Shaka Zulu. Na ilipoweza kufika mnamo mwaka wa 1828, Shaka Zulu aliweza kuuawa na aliweza kupoteza maisha akiwa ameweza kutawala ufalme wa Zulu kwa miaka 13 tu, na Shaka Zulu alifariki akiwa na umri wa miaka 41 na aliweza kuuliwa na ndugu zake. Hivyo mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na mwamba Shaka Zulu, miongoni mwa mfalme ambaye alitikisa zaidi pale nchini Afrika ya Kusini. Shaka alikuwa ni moja ya mtu ambaye ni mbabe kweli kweli, na katika mwaka ambao aliweza kufanya yale mauaji, aliweza kuwazuia watu wote wa kijiji chake wasiweze kulima kwa mwaka mzima. Huyo ndio King Shaka Zulu, na maoni yako unaweza ukaandika hapo katika sehemu ya comments.